Kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamie Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mno, nimekosa mno, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria.
Waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu, na Kayafa pia, na Yohane na Alekisanda, na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu.
Sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Basi asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata samaki. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simoni Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliovua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, u nani wewe? Wakijua ya kwamba ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake. Neno la Bwana.
God is good
All the time.
all the time.
God is good and that is nature of
Kweli watoto mnapendeza. Yaani mkicheza kina Vanessa, kina Clara utafikiria duniani.
Asante.
Hebu mwambie jirani yako mnapendeza.
Umependeza.
Mtikise kidogo, mwambie ndugu yangu unapendeza.
Jirani yangu umependeza.
Mwambiana hivyo. Sio mchezo, mchezo hata kidogo. Unakuta watoto wanajipa pale uwanja wake kina Stiki, wakina nani hawa, unajua wamejiandaa na Stiki na Moses Stiki wanapendeza, alafu hutaki kuambiwa unapendeza, utakuwa.
Hii ambayo wameifanya, safari hii ambayo wamesonga nayo kuanzia darasa la chekechea kama lipo mpaka sasa, ni safari ndefu kiasi kikubwa. Ni safari ambayo kwa kweli wanastahili pongezi kila mara. Kwanza kwa uvumilivu wao walipokuwa darasani kusikiliza. Saa nyingine kuna na viboko, saa nyingine kuna na maneno magumu magumu, saa nyingine kuna na kubishana na mwenzako, ulikuwa unatamani usimuone yule mtu ambaye ulifeli mtihani wake, lakini mkavumilia. Ni kweli, ni vizuri, ni kuvumilia kama watu wa mlenge. Hongereni sana. Na ni vizuri tukagundua kwamba kuvumilia kwenu ni sawa na tendo ambalo Petro pamoja na wengine tunawaona wanalifanya. Wanavumilia kumsubiri Kristo pamoja na watoto wa Zebedayo, pamoja na Thomas Pacha, wanamsubiri Kristo mfufuka. Wanajua ameshawatokea mara ya kwanza, mara ya pili, lakini wanasubiri zaidi, wana hamu ya kumsubiri zaidi. Tendo hili la kumsubiri Kristo linakuwa linaongozwa na mmoja wao Petro. Na saa inafika Petro anawaambia wengine, nataka niende nikavue samaki. Inawezekana walikuwa na njaa, inawezekana wamechoka kusubiri, inawezekana anataka kuwafundisha wengine kufanya kazi ile aliyokuwa anaifanya, lakini kama yeye alivyo kiongozi wa wengine, anawaambia naeni mkavue samaki. Kwa nini? I'll tell you soon. My dear university materials, today we are gathered here not just to give thanks, but to mark a turning point. We want to mark a turning point, yes, the point of moving from so-called childhood to the adulthood. Do not rejoice that we are calling you university materials only, but remember that name comes with the responsibilities. Sifurahie tu kwamba umemaliza form 6 unaenda chuo kikuu. Chuo kikuu kinakuja na majukumu. You have walked the corridors of this school, so-called Huruma Girls, sat through the lessons, laughed with your friends from 1 to form 6s, if at all they're there, prayed for each other in your chapels, in your halls, here in this church. And now the door is open to a bigger world. This is the world that is both beautiful and yes, broken. A world which is full of opportunities. But remember, it is a world which is so beautiful. And before you it appears beautiful more than what you can imagine. But yet, it is a broken. It needs somebody to repair it. But again, it is a world full of opportunities. But also, it is a world of injustice. Do not expect that when you move from this school, you are going to meet justice always. You are going to meet all what you want. Mazuri tu ya ulimwengu, kuna na mabaya yake. You are about to leave this place that has formed you. For me, this is your nest. Hichi ndicho kiota chako kilichokulea kama yai. Kila unakokwenda sister yuko upande huu, kila unakokwenda mwalimu yuko upande huu, kila unakokwenda mapadri wako upande huu, kila unakokwenda walezi wako wako upande huu, wanakulinda kama yai usije ukapasuka kabla ya muda. But remember this, the real test is beginning now. The real test is beginning now. It was not enough for Peter, Thomas, underline, even the This is again the same to you. Mlipokuwa shuleni, hiyo ilikuwa ndio kiota yenu. Kila mwalimu alikuwa anakulinda. Sasa unaenda mtaani kama kwa kina Petro hapo yenyewe. Sasa ndio muda wa kuanza kuiona dunia, ndio muda wa kuweza kuanza maisha. Ukiamua kwenda kulala nje sawa, ukiamua kutembea uchi sawa, ukiamua kurukaruka kwenye disco usiku na mchana, that's okay. It is you, but remember that growth comes with a responsibility. Kila tendo unaloenda kulifanya lina majukumu yake. Petro alienda kwenye ziwa uchi, tumesikia. Akumbuke lilikuwa na majukumu yake. Bwana alivyokuja alitoka kwenye maji. Wakati wengine wanang'ang'ana kukunja samaki wakale na Bwana, yeye akabaki kwenye maji kwa sababu alikuwa uchi. Maamuzi ni ya kwako, kusuka ama kunyoa. Saidie kumwambia jirani yako, wewe upendi bleach. What kind of the person will you be when no teacher is watching you? What kind of a person are you going to be when your parents are not with you? What kind of a woman you are going to be in the world when no man is around you? Remember, you're going to be this kind of the person I desire to see, to have it in these 3 points I'm putting down. Number one, leaving the nest. That is, you grow, or growth comes with a responsibility, as I just said in the introduction. Mna kiachi kiota cha shule ya sekondari ya Huruma Girls. Sijui wana huruma kiasi gani, lakini angalau wanaitwa Huruma Girls. Mna kiachi hicho kiota. As you step out, my dear sisters, you may feel excited. Wow, nimeachana na matatizo ya dunia. Wow, nimeachana na machuki. Nao nitawaonyesha najua. Nilikuwa na banwa nisiwe na simu, nilikuwa na banwa nisiende kwenye internet, nilikuwa na banwa nisidansi nyimbo za Diamond, nilikuwa na banwa oh nisimkumbatie Alikiba. Now I am excited, I am moving out. Yes, you are going out with nervous, even sometimes afraid. Some of you, they are afraid. Tunaendaje ulimwenguni? That is normal, my dear sisters. Even me, I was excited like you. Even our teachers, even everyone was worried like you. But remember, don't let fear paralyze you. Do not let fear paralyze you. That is not growth. Instead, let it awaken something deeper. This is what I just told you this year. Unataka kuwa nani? Do you have a dream that you want to achieve from here? Do you have a dream that you want to embrace in the life when you move from here? Let all that, what you call so anxiety, this nervous or fear that awaken that dream in you, and then you cherish it. Responsibility. It is what I want and I wish everyone will awaken in your heart when you move from here. You are not children anymore. You are not children anymore. You are young people, young girls, stepping into a society, not just as workers or students, but as a citizen. Remember this, as a good citizen, as a good believer, and as a future leaders. Mnaenda huko nje kama future leaders. Petro alikuwa leader wa wengine. Wengine walikuwa good citizens wa Wayahudi. Wakina Thomas walikuwa good believers. But remember you're going out. Na hii ni vizuri nikawaambia, my dear sisters, as you are going out, there are many groups which are going to snatch you. There are many groups which they need you. Hakuna siku mtakayosikia mabaya makubwa ulimwenguni yamefanywa na wazee, yanafanywa na vijana. There are groups ambayo mtakutana nao as future leaders. Kuna wale ambao mlikuwa Political parties, they are going to snatch you soon. Kuna wale ambao ni social leaders, how many social parties they are going to snatch you. Kuna zile group mbalimbali zitaenda kuwakumbatia kuambia, ndio sikilizeni, huko mlipokuwa mlikuwa mmekaa kishamba shamba, sasa amkeni mtembee kama vijana wasichana. Yako makundi watawaambia mtindo mliokuwa mnavaa ni wa kishamba. Yako makundi watawaambia mtindo mliokuwa mnakula chakula ni wa kishamba, sasa mnahitaji kwenda mahoteli makubwa, they are going to stars. Yako makundi ya uongozi yatakuja ya vyama mbalimbali. Viko vyama vyenye rangi mbalimbali, viko vyenye rangi za bluu, ziko vyenye rangi za nyekundu kama sketi zenu, ziko zenye rangi za kijani kama vile mti kule nyuma, viko vyenye rangi za njano kama hizo scarf zenu. Mjue watawasubiria, watawadanganya kwamba ninyi viongozi wa kesho, watawalisha matango pori. Muwe makini na hawa watu, muwe makini na hivi vyama vya ushamba. Andaeni taifa ambalo litapigania uhuru. Andaeni taifa ambalo litamcha Mungu kama viongozi wa kesho. Andaeni taifa ambalo watakuwa na hofu ya Mungu, taifa ambalo litaondoa umaskini, taifa ambalo litaleta utajiri wa kiroho na wa kimwili, taifa ambalo litajua namna ya kutumia rasilimali za taifa, taifa ambalo litakimbia rushwa, taifa ambalo litakimbia uonevu, taifa ambalo linahitaji uwepo wa Mungu na Mungu awasimamie. Nyinyi ndio viongozi wa kesho. Ninajaribu kupata picha wanafunzi karibia 40 na unamaliza. Tanzania ya miaka 200 inayokuja itaonekana vipi? Tanzania miaka 100 inayokuja itaonekana vipi? Tanzania miaka 50 inayokuja inaonekana vipi? Inaanza na wewe unapoondoka mahali hapa. Be a good leader, be a good citizen, and be a good believer. Education has given you tools, but life after school will test your integrity, your discipline, and your values. Integrity, it will depend on you. Discipline, it will depend on you. But remember your values, it will depend on you and us who are surrounding you. Ukiona thamani ulizopata tunu, the values ambazo umezipata shuleni hazifai, ukaamua kutembea uchi, tembea, ni wakati wako. Ukiamua kuvuta bangi, vuta, maana ni wakati wako. Ukiamua kulala nje, lala, ni wakati wako. Ukitaka kuwaona wazazi wako wame expire, sasa wewe ndio uko kwenye uko updated kuliko wengine, do that. Lakini kumbuka moto unakusubiri. Kumbuka Mungu atakuwajibisha. Ni wakati wa kwako wa kukumbatia thamani ulizofundishwa. Hakuna kipya, mtu asikudanganye. Mtaenda vyuo vikuu, mnaanza kuitwa freshers. Mtaonekana nyinyi ndio mali kuliko wale mwaka wa tatu na mwaka wa pili na mwaka wa nne. Mtaanza kupiganiwa kama mpira wa kona. Usifikiri kwamba wewe ni mzuri kuliko wengine, ni kwa sababu tu utakuwa umejilegeza kama mpira wa kona. Usikubali hilo likutokee. Ni wakati wa kwako wa kuona thamani yako, ndugu yangu. Kumbatia hicho, tembea nacho, hakikisha unaiweka moyoni. Ukiwaona wamemdampu mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa pili, jua na wewe ukifika huko huko mwaka wa pili, mwaka wa tatu, watakuacha hivyo hivyo. I normally tell the parents that I believe many students do sex more times than their parents because of the unfaithful and missed values. Ukiamua kutoka hapo kawe na mpenzi sasa, kuwa naye, na kuna yule wa likizo anakusubiri, na kuna yule wa Dodoma anakusubiri, na kuna yule wa Mbeya anakusubiri, na kuna yule wa Shinyanga anakusubiri, na kuna yule wa university anakusubiri. Ukiamua kutembea na kila mmoja, tembea naye, lakini kumbuka muda unakuja wa wewe kutoa accountability to that. Nisikilizeni ninachowaambia. Karatasi mlionalo sio la kuandikia kila kalamu. Kalamu nyingine zina maji mengi, zitaharibu hilo karatasi. Msikubali kila kalamu iandikie kwenye karatasi mlionayo, zitachana hilo karatasi kwa sababu zitamaanisha hilo karatasi, na mtatunza hilo kwa kuweza kujua thamani yenu. Mnong'oneze jirani yako, mwambie chukua karatasi Ukicheza kiduku, you dance corruption. Ukicheza bongo flava, you dance corruption. Ukicheza takiu, you dance in corruption. Ukicheza reggae, you dance in corruption. Corruption has become the song of the day. You meet the police on the road, they want corruption. Then you go for the interview, people, they need corruption for you to get a good job. This is the nation God has given us, but we are turning it to be a damu ya wanyang'anyi. Unemployment steals the dream of the young people. This is a nation where graduates are finishing schools, but they don't have where to find the job opportunities. That leads them to be miserable. Nilikuwa naangalia mwanafunzi yule wa nursing, alimaliza nursing alafu akakuta amefeli mtihani wake wa mwisho, binti mzuri, akaamua kujiua, kisa amefeli mtihani wa nursing wa mwisho. Why? Kwa sababu ndani yake alimkosa Kristo wa kumpa hope, kwa sababu ndani yake taifa lililonalo lilikosa kumpa hope, familia iliyokuwa nayo ilikosa kumpa matumaini. Walimwaminisha kwamba elimu ndio kilele. Msing'ang'anie elimu peke yake, ng'ang'anieni mtoa elimu, mtaenda mbali. Na huyu ni Kristo mwenyewe aliyekuja na karne nyingine na akili. Sijui tunaenda wapi. Nchi hii ambayo ni nzuri Mungu ametupa, tunahitaji wajenzi kama ninyi mkaijenge, wajenzi ambao they will run away from tribalism and favoritism. Mkianza kusema mimi ni wa chama hichi, mimi ni wa mkoa huu, mimi ni wa wilaya hii, mnaanza kuigawa Tanzania kidogo kidogo, mjue na Ukristo wenu mtaugawa hivyo hivyo. Petro angesema kwamba ninyi Wazebedayo, watoto wa Zebedayo, kaeni pembeni, ninyi Masimoni kaa pembeni, huyu Andrea kaa pembeni, wasingekuwa wafuasi wa Mungu. Kimbieni tribalism kama ukoma na kimbieni favoritism kama ukimwi, kwa sababu hili litawatenga kama watoto wa Mungu, litawafanya muone wengine kama wanyama, na mtawatumia kwa ajili ya ninyi kufanikiwa na mtapotea. Epukeni hili kuanzia mavyuoni mtakapokwenda. Yet even in the darkness you are being sent out as a light. Hata kama hii confusion iko ndani ya Tanzania tunaiona, tunawatuma huko mkawe kama mwanga, mkaangaze kama watoto ambao wamepata elimu ya kidato cha sita. Let me ask you this. What kind of Tanzania you want to see in the 50 years to come? This kind of Tanzania you want to see in your future, it is based on you, how you are going to work. Kimbia uvivu, kwa sababu uvivu utakunyima haki yako, uvivu utakuingiza vishawishini, na uvivu utakufanya uonekane hauna thamani. Petro aliukimbia uvivu kwa kukubali kuwaongoza wenzake kwenda kufanya kazi, kujitafutia chakula. Paulo anasema na asiyefanya kazi asile. Kimbieni uvivu. Msifike mkasema kwamba sasa tumemaliza shule, ni muda wa kulala, mlale asubuhi, mlale jioni, mlale mchana, mlale. Msifikiri ndio mmefika. Kimbieni uvivu. We don't just need doctors in this country, neither engineers, neither lawyers. We need the servants who can lead the people. And these servants begins with you. We need honest leaders. We need the creative leaders. We need the thinkers leaders. And we need the courageous souls which are going to lead the country into a higher stage. And yes, to God who created this country. Your education is not just for you. Remember this. It is for your neighbor, for your community, and for your country. Malizia pointi ya tatu, kwa sababu mwanafunzi ukimwambia soma huwa anakasirika sana. Anasema nafikiri huyu ananiambia nisome, ina maana mimi sisomi, ananionaje? Ukimpa vya kweli kwamba mwanangu soma, anaanza kuvimba, ananuna mpaka anataka kupasuka. Lakini ukweli ndio huu kwamba unahitaji kukumbatia elimu ulionayo ikupeleke kwenye kiwango kingine. Namba tatu, wapendwa, university materials, put your faith in action. Light that does not hide. Jesus, he commissioned his people in Matthew chapter 28, and yes, chapter 5 verse 14, he told his people, you are the light of the world. Remember that. You are the light of the world. Mwambie mwenzako wewe ni mwanga wa ulimwengu. Mtikise kidogo, mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Sikiliza, hakuwaambia kwamba mtaenda kuwa nuru ya ulimwengu, wala kuwaambia jiandaeni kuwa nuru ya ulimwengu. Aliwaambia nyie ni nuru ya ulimwengu kwa sababu wameshapokea mafundisho ya kutosha. Na ninyi form 6 leavers mnakokwenda, ninyi sio kwamba mnaenda kuwa mwanga wa ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu kwa sababu mmeshapata masomo yote ya kimwili, mmeshapata masomo ya kiroho, sasa mmekamilika kwa ajili ya kwenda nje na kusema sisi ni form 6 leavers, sisi ni university material. Sasa nyie ni nuru ya ulimwengu. You are already there. But a light hidden under the table helps no one. Ukificha hiyo nuru chini ya meza haitamsaidia mtu yoyote. So let your light shine, my dear sisters. Not just by quoting Bible verses kwamba Mathayo anasema kwamba no, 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 no. But living those Bible verses you are going to quote. When your friend is tempted to bribe for a job, mkumbushe au wakumbushe, we are better than that job. When you see somebody does injustice, speak out. Na mkumbushe, even your voices when it shakes, ongea, mwambie, we need justice in the country, in the world, and in our churches. When other people gossip or insult, tell them that be the one to build. When they tear them down kwa maneno yao, huyu ni mbaya, huyu ni mkorofi, ana sura mbaya mpaka akiangalia jicho na chati. Ukianza kuzungumza maneno kama yale, wewe wakumbushe kwamba ni wazuri. Mungu amewaumba kwa mfano na sura yake, ndio maana ya Mungu uwe wa tofauti kwa lugha nyingine. When you get your first salary, remember those do not have anything in your life, in their lives. When you reach the higher place, lift up the other. Mkienda mkifanikiwa, msiwakandamize wengine. Yesu alisema, mtakapoinuliwa juu, nitawavuta wote walio wangu waje kwangu. Najua mtafanikiwa wengi, kuna mawaziri wa kutosha, kuna wakuu wa mikoa wa kutosha. Mtakapofanikiwa, dada zangu, msiwasahau walioko chini, msiwakandamize kama viongozi wengine wa ulimwengu wanavyofanya. Nilimwona kiongozi mmoja bungeni anasema, mimi ni Mkatoliki, nataka niseme ukweli. Ukweli ni huu, mambo mengine yamefanyika kinyume na haki. Maana yake ni nini? Hao walilelewa vizuri, wakawa na ujasiri wa kuwatetea walioko kwenye mamlaka. Mtakapoinuliwa juu na Bwana, msiwasahau walioko chini. Jifunze kila mara unapomaliza hapa. Usifikiri kwamba umemaliza shule na masomo yamekwisha. Finishing a school is not the end of learning. In fact, the world is tough classroom. Dunia ni darasa gumu sana sana. It teaches you through failure, it will teach you through the heartbreaks, and it will teach you through betrayal. Hilo ni darasa ambalo tunaliendea sasa. Dunia itawafundisha kwa mtindo wa kushindwa, wa kuwavunjika mioyo na kwa kusalitiana. Mtasalitiana vya kutosha, utakutana na kuvunjana moyo kwa kutosha, utakutana na kushindwa kwingi. But ninakuomba ukumbuke, hata utakapokuwa mnyonge kwa kukosa support, never lose hope. Remain humble and open. Petro alivunjwa moyo, akaenda akarudi akahubiri, wakamshika usiku wakamweka gerezani kama nilivyowaambia. Walipomtoa aliendelea kuhubiri, na matokeo yake watu 5,000 waliendelea kuhubiri. Hakuvunjika moyo. Keep reading, my dear sisters. Keep questioning why this, when it happened, to how, to what extent. Keep growing. Don't just consume social medias, create ideas.
One will change the world. And in conclusion, my dear Form 6 leavers, university materials, go with courage. Though we are telling you all this, go with courage. Embrace the world with faith and go with the fire to be a different person in the world. You are not too young to make a difference in the world. David was just a shepherd. Kwenye shina la Yese, he made it different in the Bible. Esther was just a girl, lakini kwa ajili ya kilio chake alisave the Israelites. Jesus was only 33 years old when he changed everything ups down. And today we are celebrating Easter. Even you, my dear sisters, you are not too young to make differences. So today, we don't just celebrate the end of your schooling, but allow me to tell you, we are commissioning you. Matthew chapter 28, tunawatuma kufanya nini? To begin a new generation which will bring light to the world, especially Tanzania. The world which will bring hope, especially in Tanzania. And the generation you are going to build, make sure that that generation is the one which will be waiting for God, the Messiah, fearful generation, hope generation. Eradicate that here saying we normally hear people saying, vizazi vya Jubilee ni vibaya, vizazi vya Jubilee ni kizazi cha moto. Kifuteni hicho kizazi kwa kuleta msimamo mbaya, amini msimamo mzuri, kwa kuondoa matamshi mabaya katika ulimwengu. May God bless you as you are going to be leaders, my dear future leaders, my future priests, my future presidents, my future ministers. Go out and bless the reality. May God bless you always. Tusimame tumtolee Mungu sala zetu na maombi.
Kristo Bwana wetu.
Jalie sisi tunaotolea nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa kwa Roho wako Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake ubikira, pamoja na watumishi wako na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Marko Mwenjili, Mtakatifu Gemma Galgani, Mtakatifu Paulo wa Msalaba na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba ee Bwana, aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Askofu Mkuu Beatus, Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika kote duniani. Umpokee kwa wema katika ufalme wako Baba Mtakatifu wetu Fransisko na ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia jina la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho ya Mungu, tunaamini kusema: Baba yetu.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliokosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Ili